Wasaidie Jeff. Jamani, watu wanakuja kutena nuksi kwenye usubuhi usubuhi. Kuna nini tena? Mko mabubu ama?
Imeshakuwa muda mrefu hii tukitafuta msaada fasi zote tunakosa. Kwa tunaingia hapa tunategemea kupata msaada, kama inawezekana kutusaidia utusaidie.
Na wakawaambia kama huko kote mlipotokea hapa ni kituo cha kutoa misaada.
Kwa kweli mama, ukitusaidia utakuwa umetufanyia jambo la heri sana. Kwa maana tangu asubuhi tulikuwa tukizunguka tukitafuta msaada tunakosa kutusaidia. Tumefika hapa japo tupate japo maji ya kunywa ama chakula tukule, maana tunasikia njaa ya kutosha mama. Tusaidie.
Mama, gira umutima w'urukundo, turashonje, tumaze iminsi 2 tutarya. Uzoba ukoze.
Tazama sisi ni yatima. Hatuna baba na mama. Familia yetu imetutenga. Tunaomba msaada wako jamani. Asante.
Tusaidie, utakuwa unafanya vizuri.
Jamani, nishasema hapa kwangu sio fasi ya kulelea watoto yatima. Nimesema tokeni. Nimesema jamani, mnanichafulia nyumba jamani. Nimesema tokeni, sina msaada wa kuwasaidia. Ni nini?
Mzee, tufashe mzee uzoba ukoze.
Nimesema sina msaada wowote wa kutoa kwenye gisi walivyo jamani. Yaani mimi nimeshachoka.
Mama, kama tusaidie wewe, nani mwingine atatusaidia?
Tusaidie.
Tuna lingine tumaini mama.
Hatuna pangine pa kwenda. Tunakuja tusaidie, tupe hata chakula.
Mama, ni nini mbona wanalia alafu kelele ni nyingi?
Mimi nawashangaa waulize, mimi nishawaambia sina msaada hapa, sio sehemu ya kutoa msaada jamani. Nishawaambia waondoke, labda watakusikia waniambilia mimi watoke. Maana naona wananichafulia tu sehemu hapa.
Simameni.
Tusaidie, mtakuwa mnafanya vizuri.
Simameni. Ma, kwa nini tusisaidie watu? Na kipindi uwezo wote wa kusaidia watu tunao. Chakula humu ndani kinajazana na kingine hadi kinaoza. Ukiwapatia hela na mavazi, tutaishiwa nini humu ndani? Kuwa basi na roho ya utu.
Wakija watu wa 10 kama wote tunatoa msaada, afu mtoto hizi siku nakuwa na adabu na kwa unaongelesha unavyotaka wewe. Hiyo uhuru amekupa nani kwa taarifa yako?
Samahani mama, lakini nilikuwa napenda ukumbuke na wewe pia kipindi umepotea. Umeumwa, umeishi kwa na watu. Wamekushika vizuri, unakula, unakunywa. Kwa sababu gani watu siwasaidii mama? Kwa kusema ufike hapa na wao ukufikia hapa hapa, ukuanzia hapa mama. Kwa basi na roho ya huruma. Uwasikilie hata imani hawa pia. Pale tuko tunamwaga chakula, si afadhali tunawapatia hawa wanakula. Hadi Mungu naye basi anasema nawaongezee, lakini kila siku chakula kwenye takataka mama. Hivi mfano tu mdogo, huyu hapa angelikuwa wewe, kisha huyu hapa ni mimi. Alafu tunaenda kwa nyumba za watu, tunaenda kuomba msaada wa kitu nyema, wewe ungejisikiaje? Kwa mfano tu hapo ungejisikiaje? Alafu na utie sasa iwe kweli sasa. Hawa pia wana shida ya kula.
Sawa basi, wakaribishe ndani.
Karibuni ndani kwetu.
Asante.